Una lipi la kuzungumza baada ya kuona show ya mwanamuziki Diamond Platnumz Afro Nation? Karibu.
Jamaa ana focus sana kwenye harakati. Mimi napenda harakati zake. Yaani mimi napenda harakati zake za kutafuta siku ya kesho. Unajua kesho, yani kesho yetu lazima kuwe na jasho na damu, sawa? Kwa hiyo napenda harakati zake, sawa? Napenda haso zake. Napenda jinsi gani anavyokuwa serious kwenye mambo ya mchele au mambo ya pesa, sawa bana? Alafu napenda kitu gani anavyokuwa mkali kwenye mambo ya nini? Napenda tu haso zake. Kwa hiyo wasanii wengi waige jinsi gani dogo alikotoka mpaka hapa alipojitafuta na amejipata. Sawa? Zile haso zile mimi ndo napendaga. Lakini haya mambo mengine mimi sitaki kupenda. Lakini kwa jinsi gani anavyotafuta maisha yule mtoto au yule blaza, hicho mimi napendaga. Jinsi gani anavyojaribu kutengeneza matawi yake ili kesho yake aishi vizuri na familia yake, hicho mimi nachokipenda. Sawa. Lakini kwenye hati hii peni na karatasi au kwa biashara imeisha umwache makonde. Sawa. Ila kwenye harakati za life mimi naamini kabisa wasanii wengi sana, naamini hata Harmonize mwenyewe harakati zake anazozifanya, naamini yani asilimia kadhaa nikazichukua kwa Blow. Umeelewa sijui? Na ndio maana sasa hivi Harmonize ukimwangalia amekuwa tofauti na Harmonize ambaye tunamjua sasa hivi. Amekuwa mtu fulani mwenye speed ya hela, amekuwa mtu fulani wa kuhustle hela, amekuwa mtu fulani hivi, yani unajua tajiri yote lazima uwe baili baili ujue. Huwezi kupata hela bila kwa mkatili. Sio uwe, a a. Yaani ukatili maana yake lazima uwe mbaya katika matumizi ya pesa. Hata ukipata milioni 2, tajiri leo akipata milioni 10 hapa. Tajiri leo akipata milioni 10 hapa anaweza akatumia 100,000 tu. Wewe pata milioni 1 hapa, unatumia 800,000 na baki 200,000. Umeelewa? Tajiri akiinua gari ya milioni 20 hapa, kwenye bamba lile, kwenye bamu lile, anapiga nyundo mdogo mdogo. Wewe maskini umenunua gari, unapita pale mkwaju hujui kuna nini pale. Kumbe hujui madhara yake kesho na kesho kutwa ile gari atakiwa iende shopping. Hapo ndo msala unapokuwepo. Mwenzako anatembea taratibu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo wajifunze kwa sababu ya haso zake tu. Mambo mengine sitaki wasanii wengine waige.
Yaani kwamba mambo ya muziki kila mtu apambane kivyake.
Wala, lakini kiharakati, kwa kutafuta mchele, jomba iko vizuri.
Wazungu walikuwa wanamsubiri mshikaji ashuke kwenye ndege.
Wazungu wametisha yani. Haya bwana. Mchizi kafunguliwa mlango, si unajua kama dude moja hivi amazing.
Watu wanasema lile dude Kariakoo shilingi ngapi?
Hamna, unajua nilichopenda kitu kimoja.
Umependa mshikaji unyamwezi wa Diamond kwa mara ya kwanza umependa.
Nimependa kitendo, unajua zile ni challenge. Sawa? Unajua peji za udaku zilikuwa nyuma sana ku give kwamba mshikaji anaenda kufanya nini Marekani. Unajua hata mimi nimekuja kujua kwamba baadaye kwamba mshikaji ndo anaenda kufanya nini Marekani. Unajua sio? Unajua ni kitu ambacho naweza nikasema hata yeye akikutarajia labda au kilikuja kwa muda fulani kwa kuweza kupromote. Lakini nimependa idea. Yaani ukisikia idea tunazozungumza kila siku ndio zile. Unasoma idea.
Ni jinsi unyamwezi
Sehemu alienda kupiga show, maana yake show sio ya kwake. Show maana yake international, kuna wasanii kibao wakubwa watakuwepo pale. Sawa? Yeye ikiwepo kama wale mmoja wa wasindikizaji kwenye ile show. Sawa? Na ndio maana wamepiga, umeniambia hapo wamepiga show saa 7, unaona ya ndio maana wamepiga show za mapema. Sawa? Alafu na Wanyamwezi watakuja baadaye. Tutoke huko. Sawa bana? Idea aliyotoka nayo huku kwenye ndege, si ndio bana? Mpaka pale amefika uwanjani pale. Yaani ile yule aliyetengeneza ile idea na ile challenge nimempa pointi 3. Sawa? Nimependa Mnyamwezi alivyovaa. Umeelewa? Yes, yani ukiwa Mnyamwezini unatakiwa uvae vituko vituko kama vile. Umesoma? Umeelewa? Lazima viwe vitu vya Kinyamwezi kama vile. Yaani watu wakujaji hiki nini hiki nini hiki, watu wameoji hiki, ile pensi 2000, pensi 3000, 4000, 5000, lakini sio kweli. Umeelewa? Amejiblandi. Sawa, ni bonge la moja ya idea. Kwa mara ya kwanza nimependa ile idea. Funguliwa mlango nini, ndege anapanda nini, ile anatuonesha anashuka. Amevaa mpensi mmoja hivi wa hatari nini ile, au sio bana, ndio Bukujelo mnaozungumza huo. Mimi sidhani kama Bukujelo ni mmoja tu idea. Aliitoa wapi, amenunua wapi, atajua yeye, au sio bana? Ya akafunga, yani ni unyamwezi fulani hivi ambao nimeuelewa kwa kifupi. Sawa? Lakini kwenye show sitaki kuzungumza sana kwa sababu show nahisi kama ilifana tu, unaona bana, kwa sababu kulikuwa na wasanii wengi pale wa Kinyamwezi wapo. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kudoubt kitu chochote. Sawa bana, nimependa idea tu Ya kwenda kwenye ndege kama party, ya kutoka, ya kuingia kwenye gari pale wale wazungu wamekasirika wanamsubiri Mnyamwezi, ile nimependa. Kwa sababu hata nimeona hata DJ Khaled anafanyaga, hata Davido anafanyaga, kina Bano anafanyaga. Hasa vitu kama vile pale lazima kidogo na sisi unakopi, lakini nawe kidogo unaonyesha unyamwezi wako. Unajua sio? Ya, kwa hiyo mimi nimependa. Hii mimi sipingi. Hii imeenda hii.
Eh?
Hii imeenda.
Umeikubali.
Hii nimekubali. Nimependa ile idea. Yule aliyetengeneza idea anatakiwa mlipe hela nyingi sana. Alikuwa anahangaika na kamera, anafanya hapa, fanya nini hapa, sasa hivi fanya hiki hapa, fanya hiki hapa, fanya hiki hapa, fanya hiki. Sio bana. Wale watu wetu sasa hivi washapotea. Umeona jamaa alivyo challenge ile kitu. Imekubalika. Mimi mwenyewe nimeipenda. Unajua zile kavimba yani.
Kwa hiyo hukudhani kwamba ni huyu ni Diamond?
Sasa si amebadilika? Si ndio idea hizo? Idea maana yake unakuwa tofauti na tulivyokuzoea.
Jamaa amekuwa kama Chris Brown tu hapa.
Sio kweli. Nimekuambia idea nimeipenda. Ukiniambia kama Chris Brown sasa hapo unaharibu interview. Hayo mambo mengine unazungumza hapa. Bana.
Unajua nani Busta Rhymes anamuita Diamond ni Lion wa Bongo.
Mimi nimependa idea ya jana. Haya mambo ya chui, mambo ya lion mimi sitaki kujua. Nimependa idea.
Jamaa ameshuka pale kukiwa na Escalade ndinga za kifahari kabisa ambazo anatembelea kina Chris Brown, wakina DJ Aridi, wakina nani, wakina Drake Marekani.
Mtu yoyote anaweza akatembelea. Ile idea hata kama ingetengenezeka hapa imetisha sana.
Jamaa wengi, jamaa amepongezwa sana, amepongezwa kwenda kuperform ama kutumbuiza kwenye hilo tamasha la Afro Nation. Unadhani kibongobongo hapa kwa Diamond kwenda kuperform kama kwenye matamasha makubwa kama haya yanaleta picha gani?
Kawaida tukiona Harmonize haja perform. Sasa amesha perform na wasanii kibao watu wa Nyamwezi kwenye tamasha moja. Issue ndogo tu, sawa bana. Hayo ni moja ya maungo tu. Unaona bana kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, nini kinafanyika, biashara imeisha.
Meneja, unaniambia kwamba hujapenda kwa sababu jamaa ameperform mchana jua linawaka.
Utakuwa msikilizia sikilizie kidogo, unajua? Isiwe wale kama ile ya kwenda kati pale afu mambo kwa mengi, si unajua msanii wetu. Kwa hiyo mwache kibaridi kibaridi kidogo.
Jamaa amekiwasha mzee.
Hata ingekuwa wewe ungekiwasha mashabiki zako kibao na kusubiri wewe tu. Show sio ya kwako, mashabiki sio kwa tayari wameshaandaliwa pale. Uweze jua promo iliyotumika pale serikali, uweze jua lile ni tamasha la nini, labda la malaria, labda ya kusaidia watoto, labda si unajua zile watoto yatima, huwezi jua. Lakini kuna wasanii kibao walikuwepo, mmoja wapo yeye Gudi, inapendeza. Kwa hiyo Rayvanny juzi juzi salitwa sehemu hapa huko kwa Marekani, kaenda kutumbuiza, kaondoka na kijiji, mkahangaika. Unaona bwana, huo ndo Rayvanny. Mimi nikamwambia tulieni kidogo. Tutakuja kujua tu ukweli. Katuma vyanzo vya ukweli, mwisho wa siku ilikuwa tamasha la watu fulani, na yeye kama mwalikwa akakiwasha, inapendeza. Lakini mashabiki kawakuta pale, yeye mwenyewe si unaona anachezea kila siku. Sasa pale hawezi kuchezea, kuna wanaume kibao pale wapo. Unakuta tu unaogelea nini, kila kitu kipo.
Unakuta watu walishajaa pale, wewe unapanda tu na
Kiko pale, wewe kula vitu vyako tu huko, huku mashabiki ushawekewa kila kitu fresh. Watu wana enjoy tu.
Nimeona wengi wanasema kwamba ni vyema wasanii wengi ama wanamuziki wengi kutoka Tanzania wajifunze unyamwezi kwa Diamond Platnumz, the way anavovaa, the way anavyoperform majukwani, yani ndio hivyo, yani kwamba wasanii wengi wajifunze kwa Diamond Platnumz unyamwezi kama huu.
Sasa hizo tatizo lenu. Nimetoa pointi tatu hapo ushajisahau, ndio unafagilia kabisa. Wajifundishe nini sasa? Kila mmoja ana lifestyle yake ya maisha, au sio? Yaani waige kitu gani? Mavazi alichokifanya.
Yaani unyamwezi.
Aige kama sawa bana, angefanya kama Asake alivyojaza, si ndio bana, 02 Arena Uingereza, sawa bana, angejaza kama vile, akapiga show vizuri, ikafana, hapo ndo tutaiga. Sasa tuige kitu ambacho wewe umeandaliwa tu bana, Yaani sasa umezaliwa umekuta hela benki, gari, nyumba. Mimi nina hela, wewe huwezi kuwa na hela, hela umezikuta. Kama mwanaume acha na hizo hela tutafute huku mtaani huku tutafute hela yani, au so man to man yani, kama ataweza. Ila hawezi kuweza, umesoma kwa sababu kila kitu amekikuta. Na wapo hao watu wanaishi hivyo.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV Tanzania.